Mũrĩega andũ a nyũmba? Mwathani agocwo. Kana mũreciria gũtirĩ Agĩkũyũ kũu Mombatha? Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Mombatha, no ndaiga njũke haha tuikare hamwe twarie ũhoro wa ma. Maybe going back to the national language, nikiwa ninakaa pale nimeshtuka sana kwa sababu mnaongea ukweli sana. Hata Bishop unaongea ukweli sana, na unajua tatizo ya Kenya ni ukiongea ukweli, na Biblia inatuambia tufanye nini? Tuongee ukweli ili tuwe nini? Tuwe uhuru. Mimi sina mengi, nafurahi kufika hapa Gatanga siku ya leo, na nafurahi katika safari yetu ya hatua tunawekeza katika mambo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunajua ukiwekeza katika mambo ya Mwenyezi Mungu kuna faida tosha. Na mimi kwa sababu nimeona hii kanisa mnaongea ukweli, nikauliza ndugu yangu Owen Baya nipatie historia ya hii kanisa, nikaambiwa nyinyi mlisimama na Mau Mau sana. Ni kweli ama ni uongo? Sasa hii ndio Mau Mau ya pili. Mtushike mkono, tupambane, tuhakikishe usawa kwa watu wote. Hata mimi najua Biblia kidogo, eh? Kwa hivyo nataka tusome kitabu cha Isaya 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Kaimwamaka. Inasema hivi, na mimi nazungumzia hii kwa sababu ni kuhusu sheria ambazo zinaletwa. Sheria za kuwakandamiza maskini na sheria za kuunda matajiri 10. Ni ile JM Kariuki alisema hii ni nchi ya mabilionea 10 na mafukara zaidi ya milioni 10. Na hii ndio tunataka turekebishe. Kitabu cha Biblia Isaya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4 unasema hivi: Ole wao wanaotunga sheria zisizo za haki, watu wanaopitisha sheria za kukandamiza, huwanyima maskini haki zao na kuwaibia maskini wa watu wangu maslahi yao. Wajane wamekuwa nyara kwao, yatima wamekuwa mawindo yao. Je, mtafanya nini siku ya adhabu, siku ya dhoruba itakapowajieni kutoka mbali? Mtakimbia na kuomba msaada. Mtakwenda wapi kuweka mali yenu? Hii ni kitabu ya Mwenyezi Mungu. Inawaonya wale ambao wanataka kutenga sheria, kutunga sheria za kuwakandamiza maskini. Na hizo sheria tunaziona sasa hivi. Hiyo BBI, sheria ya kupatia watu milioni 2 wapitishe na wasiongee na maskini, ipitishwe tu kwa sababu ni sheria ya matajiri. Sheria ya kufanya tajiri waendelee kuwa tajiri na maskini wazidi kuwa maskini. Na kama nyinyi ni Wakristo na sisi Waislamu na dini zote zingine ambazo wanafuata maandiko ya Mwenyezi Mungu, tunaambiwa tujiepushe na tujiathari na watu wanaounda sheria za kuwakandamiza maskini. Na hii BBI mimi sijaona kitu inasukumwa na nguvu. Pesa inatolewa inasukumwa, chief anaambiwa enda, polisi inawekwa, kila mtu sukuma. Kama ni mzuri, si uletee wananchi wasome wapitishe. Kwa hivyo mimi katika hii kanisa, Bishop, msimame hivyo na haki. Nakumbuka akina Bishop Father Kaisa, Bishop Muge, watu ambao walisimama na haki, wakakufa katika njia ya haki, wakisema hii nchi inafaa iende namna hii na sio vile ambavyo watu wanataka. Kwa hivyo mimi na furaha kufika hapa siku ya leo, na nimeona ishara ya kwamba hatuyuko peke yetu, tuko watu wengi sana. Tutashikana pamoja na tutahakikisha haki imewekwa kuanzia chini mpaka juu. Mwenyezi Mungu awabariki.